Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa.
Shalom.
Na mambo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini ninataka nimshukuru Mungu kwa aina tatu au tano hivi. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu mimi. Mpaka sasa hivi niko mzima. Wiki hii ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, tarehe 16 nilifanya birthday. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hujanialika. Hujanialika eti?
Ilikuwa ni ya kichoyo, tulifanya kama familia.
Ah, ungenialika na mimi.
Ndiyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya birthday, nilipata zawadi nyingi, nilipata pesa. Yaani ilikuwa kama utani, lakini nililetewa zawadi. Niliposti tu happy birthday to me, lakini nililetewa keki, nikatumiwa miamala. Yaani ilikuwa ni wonderful kwangu kwa kweli, siwezi kuambia ilikuwaje, lakini nilifurahi sana. Lakini pia kitu kingine ninachotaka kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya elimu yangu. Namshukuru Mungu kuanzia nilipoanza darasa la kwanza mpaka nikamaliza chuo, nimemaliza salama. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia ya Mr. and Mrs. Katonda. Ninashindwa nianzie wapi,
Hiyo ni furaha hiyo.
lakini Mungu wa mbinguni anajua vile ninavyowapenda.
Amina.
Kila mtu ana familia yake, lakini familia yangu is the best kuliko familia zote. Ukiona mtoto amesimama au anatembea au anaweza kujisimamia, ujue kuna familia nyuma. Sijui wengine mnaleaje watoto wenu, lakini mimi naona ninalelewa vyema. Sijawahi kujuta toka ninasoma mpaka leo hii. Nina uhuru wa kufanya mambo yangu, nina uhuru wa kufanya kazi zangu. Ninaposema nataka kufanya hichi, hakuna zaidi ya kuniunga mkono. Mbali tu na mawazo na fedha, wakati mwingine wananitia mawazo. Mimi ni mtu ambaye sishauriki kirahisi. Nikiamua jambo langu nitafanya, lakini unakuwa na familia wanajua madhaifu ya huyu mtu. Wanaongea na wewe sio kama ushauri, yani anaongea na wewe kama kukupa mawazo, lakini kwa namna nyingine ni ushauri. Kuna watu wanaweza kama hawamjui Mr. Katonda, please naomba uje mbele.
Simama. Naogopa nini? Wewe si ndio mlezi wake bwana?
Njoo mbele.
Wewe ndio baba.
Huyu ni baba yangu, sijawahi kumuita jina la shemeji. Yeye mwenyewe ni shahidi aseme. Sijawahi kutamka shemeji toka nimekuwa naye. Wakati nikiwa mdogo, baba yangu wakati anafariki, nahisi alikuwa ni mgonjwa sana. Nilikuwa na umri mdogo sana, lakini nilijua huyu hata kuwepo. Alimkabidhi dada, akamwambia huyu ni wako wako. Toka siku hiyo mimi nilijua ile ndio familia yangu. Mama alikuwepo, lakini sikuwahi kumwambia naomba niende kwa mama kumuona, wala nilikuwa siwazi. Nakumbuka 2009 dada akasema hebu nenda kamuone mama, kwa sababu niliishi sikuona kama siishi na mama. Kuna watu mnalea watoto hapa, lakini anaona kabisa udhaifu hapa nilipo sio kwetu. Hicho ni kitu kinaumiza sana. Mlee kama wa kwako, aishi kama wa kwako. Kuna vitu vingi anajifunza. Nikimsemea Mr. Katonda ni mtu ambaye hakati tamaa. Kuna wakati anapitia mambo magumu, lakini unasikia neno moja tu, hili ni dogo, tutavuka. Wakati huo unakuwa unaangalia unasema hili sidhani, lakini tunavuka kwa sababu mtu mmoja, baba wa familia, amesema tutavuka. Wababa mlioko hapa, sijawahi kumuona Katonda analia. Tumepitia kwenye mambo analia au anainama analia. Mimi ni mtu ni mkubwa pale kwenye ile familia, kwa hiyo ninajua tukipitia changamoto hii ninajua kila kitu. Sijawahi kuona ameinama anatoa machozi kwamba hili jambo hili ni gumu. Ili utasikia neno moja tu, hili litaisha, na kweli tunavuka. Lakini pia nimshukuru Mama Katonda, siwezi kumleta mbele kwa sababu sio mtu anayependa kusogea mbele. Ni mama mwenye utulivu sana kwenye jambo lolote linalopotokea. Anatulia mno. Kuna mama hapa mnahamaki mno mnapopitia kwenye magumu, mwingine anaweza kaondoka kaacha familia. Kuna wakati tulipitia wakati mgumu, lakini mama alisimama. Hapo ndipo unajifunza ukomavu wa mtu. Hatusemi umekuwa, tunasema umekuwa kwa kile unachokifanya. Naomba wa baba wa mama, unapopitia changamoto, hebu shikamaneni vizuri.
Familia yangu ni njema sana. Unaweza ukamkosoa Katonda kwa vile unavyomuona wewe, lakini kwangu is the best. Na sio kwangu tu, wana watoto wa kiume wengi, lakini unakuta hata sisi tukikaa peke yetu tunasema kama hatofikia ndoto zake kwa sababu ya kazi zake anazofanya yeye, basi sisi tutafika tu, kwa sababu ametutengeneza vizuri sana. Ninaposema familia yangu nasikia machozi. Nakumbuka niko chuo, hamna aliyekuwa akijua mimi sina baba wala mama. Nilikuwa nikimpigia namuita baba, naomba hela, chapu inatuma pesa, natumia matumizi yangu. Na amenifundisha vitu vingi. Nimetoka hapa mimi najua kushona, najua kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo chuoni mimi nilikuwa nafanya kazi, kwa sababu familia niliyotoka huku nyuma imenitengeneza vizuri. Nampigia mama Katonda, namwambia mama, nimemaliza chuo mpaka nina rafiki yangu wa karibu. Hajui kama mimi sina wazazi. Sikusikia kitu kumwambia mtu sina wazazi kwa sababu sijaona kupungukiwa mahari. Kama unamlea mtoto, kulea mtoto wa mtu ni kazi, anakuwa na tabia za baba yake na mama yake. Wakati mwingine tunakuwa wasumbufu, lakini mtu unatakiwa uwe na moyo mgumu. Ninaomba niwashukuru sana. Ningefanya zaidi na huwa ninafanya na yeye ni shahidi, lakini nikasema acha nifanye mbele yenu ambaye ana baba yake na mama yake leo akumbuke kwamba kuna umuhimu wa kumtunza baba na mama. Mkumbuke leo baba yako, mkumbuke leo mama yako kule kijijini. Mpigie hata simu, mwambie mama unaendeleaje. Mtumie hata SMS, mwambie kile lile shamba ulilolima nani amepalilia. Onesha uwepo wako akiwa bado yuko hai. Usikie wivu, nasikia wivu mtu wa Mungu anapokuwa anasema nimemjengea nyumba mamangu, roho yangu huwa inaniuma sana. Kwamba kuna watoto huwa wanakumbuka wazazi wao. Haijalishi umepitia wakati gani, hajalelewa na mama yake lakini alifanya kitu kwa ajili ya mama yake. Na wewe leo mkumbuke baba yako, mkumbuke mama yako. Usiishi kama vile umeshuka kutoka mbinguni paa. Kuna watu walikutengeneza wewe. Wakati mwingine ni mlevi sawa, wakati mwingine alikosea, wakati mwingine hakukusapoti kwa chochote. Fanya kitu kwa ajili yake. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Aliwahi kuhubiri fanya kitu, nilinunua ardhi, nina ardhi mbili mimi. Jana saa 12 nilitoka niende saluni, lakini nikapanda nacha niende Isaka. Nikaenda Isaka, nilinunua ardhi kule ni kubwa. Nikamwambia mtu wa Mungu, akaniambia wakati nimekinunua, akaniambia unataka kuishi huko? Nikamwambia hapana. Basi jenga nyumba. Nikamwambia hapana, nina kazi nacho. Nilisema na kazi nacho kwa sababu sikuwa na idea yoyote, yani sikuwa nimewaza nifanye nini. Lakini jana nimeenda lile eneo upande wa kushoto wamejenga stendi. Alafu pia nimefika pale, wale waloko nizunguka pale, kila mtu naona wanataka kufanya vitu, na mimi nikasema kwa kuwa nipo katikati, kiwanja kipo katikati, barabara inapita, barabara hii inapita, nitafanya kitu kwa ajili ya Mungu. Lakini nikasema acha nitoe sadaka kwa Mungu. Nimetoa, kuna sadaka nimetoa, idadi ile ya sadaka, nitakapofikisha umri ule nitaishi maisha ambayo ninayawaza kichwani. Ninawaza kuwa mtu mkubwa kwa sababu ninalelewa na mtu mkubwa mwenye ndoto kubwa. Usimlee mtoto wako kama kidonge cha Piriton. Mpe mawazo makubwa. Tukiwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, alituombea baba akasema kila mtu hajasema nataka kuwa nani. Nilisema nataka kuwa mwalimu. Nimeenda mbele, mawazo ya walimu yakaisha, lakini huwezi amini niliangukia kwenye walimu hivyo hivyo. Wengine pia wakasema tunataka kuwa hivi, tunataka kuwa hivi. Tumeombewa toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo tukiyaishi hayo maisha tayari msingi ulishajengewa. Kuna watu hapa huwa muombee watoto wenu kabisa. Mtu wa Mungu ndo amewasaidia, ameanza kuwaombea watoto, ndo mnagundua matatizo ya watoto wenu. Waombeeni watoto wenu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya elimu yangu, kwa ajili ya afya yangu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ardhi zangu. Zile ardhi zitanitetea matunda makubwa sana, na nategemea nitakapofikisha umri wa vile viti nilivyoleta, mambo yangu yatakuwa wonderful. Na kuanzia mwaka kesho nitaanzisha vitu, kuna vitu nimepanga nianzishe, lakini nikasema siwezi kuanzisha kama sijasimama hapa mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu, usikate tamaa. Hata upitie kwenye magumu kiasi gani, wewe simama. Ukisikia tatizo baba, usilie mbele ya watoto. Ukiona amekufika hapa, ingia chumbani, lia peke yako. Hata mama, usidondoshe chozi mbele ya watoto. Ingia ndani, lia mwenyewe peke yako. Wakati huo umeweka maji pembeni, chukua maji kunywa, piga usingizi. Ukiamka unakuwa mzima kabisa wa afya.
Amina.
Usinyanyuke enda kujinyonga. Amina. Mungu awabariki sana, ninawapenda.
Amina. Amina.
Naomba nimhagi Katonda muoneshe ishara ya upendo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza. Kaleta viti 36.
Kaweka agano ikitimia miaka 36 nitakuwepo. Miaka 36 atafanya vitu vikuu. Kaleta viti 36 kama alama ya miaka hiyo, kuna kitu anaenda kufanya zaidi hapo. Amina. Basi virudishe, tumeviona. Mungu akubariki sana. Subiri basi na wewe. Mungu akubariki sana mwanangu. Yaani nilitamani huyu ndiye angekuwa mkamwana wangu. Leo ndio nasema. Lakini mahesabu yaligoma. Mahesabu yalifanyaje? Yaligoma, lakini bado atakuwa mkamwana wangu tu. Amina. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tumepewa zawadi. Sasa nikasema sasa kwa sababu mimi nimepata zawadi, sasa je, ameleta zawadi kwa Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Naona na bahasha. Sasa sina lingine la kusema. Mungu awabariki, asanteni sana.
Amina.